Ni kwa nini Mungu alisema yeye ni Bwana Mungu wetu? Kwa maana yeye ni Mungu mwenye wivu ambaye hapendi tuabudu masanamu. Amri ya pili ikasema usijifanyie sanamu ya kuchonga. Maana yake usizisujudie sanamu za kuchonga wala mfano wa kitu chochote, usiabudu masanamu. Amri ya tatu, usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure. Kwa nini Bwana alisema hivyo? Maana huku humu kanisani humu kuna wazazi wetu ambao wakiona hata shida imetokea ni lazima wataje mama, baba, ila jina la Yesu hawalitaji. Amri ya nne ikasema ikumbuke siku ya Sabato. Kuna watu humu ndani hawaikumbuki siku ya Sabato ambayo ni siku ya kuhudhuria kanisani. Kuna watu humu kanisani hawahudhurii. Ameokoka humu kanisani, lakini ipo kipindi cha nyuma alikuwa anaua. Hapa sasa hivi ameokoka na bado anatamani kuua kwa ajili ya tamaa. Amri ya saba ikasema usizini. Hilo la usizini sitaendeleza sana kwa maana sijui. Amri ya nane ikasema usiibe. Usiibe, maana kuna mtu humu kanisani ameokoka lakini bado anaendelea na kuiba. Amri ya tisa ikasema usimshuhudie jirani yako uongo. Wewe hujaona mtu amefanya kitu ila bado unazidi tu kusingizia yeye ndo amefanya, kumbe siye. Hiyo Mungu haitampendeza. Amri ya 10 ikasema usitamani chochote na alicho nacho jirani yako. Wewe humu ndani unatamani kila anacho jirani yako. Kama mtu leo amekula nini? Ubwabwa na samaki, wewe umekula ugali na mlenda, unatamani ubwabwa wake na samaki. Ndicho hicho Mungu alichokupa. Kwa somo letu leo limeishia hapa.